Wale watengenezaji wa hizo engine ambao ni Pratt & Whitney wamejikuta hawakuangalia ile tunasema logistic support, kwa sababu kawaida unapotoa hizo ndege kwa hizo engine kwa ajili ya matengenezo, wanakuwa wamekuletea engine za ziada. Unafunga, unaendelea na safari zako au na biashara zako, na zile zinazoenda kutengenezwa zikimalizika zinarudi, basi unawarudishia zile engine za ziada na wewe unarudia injini zako. Sasa tatizo kubwa lililotokea ni kwamba wamejikuta hawana injini za kutosha za ziada, na kwa kipindi kilichofika nafikiri watumiaji walikuwa wachache. Sasa hivi kuna ndege karibu 230 za aina hiyo ambazo ziko katika biashara na mashirika karibu 16 yakiwa yanatumia ndege hizo. Watumiaji wakubwa wakiwa ni shirika la ndege la Marekani la United, wanafuatiwa na Batik na mengine, lakini na sisi kwa Afrika tukiwa ni mojawapo watumiaji. Kwa hiyo kwa kweli nafikiri ni swala zaidi la hiyo tunasema logistic support, uwezo wa wao kuhakikisha kuna injini za ziada wakati injini zinapotakiwa kwenda kwenye hayo matengenezo. Lakini cha pili pia ni nafasi yao, uwezo wa karakana zao kutengeneza hizo ndege kwa sababu ni nyingi na wamejikuta karakana ziko chache.
Sasa kuna mazungumzo gani ya kuwafidia, kwa sababu nyinyi tayari mmeingia kwenye soko sasa mna upungufu. Hili limekaa vipi?
Mikataba iko wazi kwamba yeye ana majukumu yake na sisi tuna majukumu yake. Majukumu yake ni kuhakikisha kwamba injini inapotolewa, ambaye yeye ndio mtengenezaji, kwenda kwa ajili ya matengenezo, ahakikishe mimi napata injini kwa ajili ya kuendelea na kutoa huduma. Na kama anashindwa kutoa injini, basi kuna vifungu sasa vinavyozungumzia compensation au tuseme kwamba kuhakikisha kwamba mie nimefidiwa kwa kiasi fulani. Sasa inawezekana katika hiyo fidia isiwe sawasawa na kiasi unachopoteza, kwa sababu ni kitu kimetokea na hakikutegemewa. Lakini ndio hapo sasa mnaingia tena kwenye mazungumzo mengine. Pamoja na hiki kiasi inaonekana sio mwafaka sana, kwa sababu mimi kwanza napoteza ile reputation, ile hadhi yangu kwenye soko. Kwa hiyo unaweza ukanipa mimi pesa ambazo lakini kwenye soko zinanionyesha mimi sitoe huduma kama nilivyoahidi. Kwa hiyo tunakwenda mbele zaidi na kusema hapana, sio tu ile kusema unanipa compensation, unanifidia, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo mimi nimezalisha kama hasara ya kwangu kwenye soko. Vinaweza visiwe kwa upesa, lakini kwa ile kuaminika katika soko. Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo na sisi tunavyotaka wafanye hayo sasa ni ya kwetu ndani, lakini nia ni hiyo kwamba tuhakikishe yale madhara yanayotokana na wao kushindwa kuhakikisha kwamba kama hili limetokea tatizo, kuna hali ambayo wenyewe wanatakiwa wafanye na wameshindwa kufanya, basi tuhakikishe kwamba sisi hatupati madhara zaidi kutokana na wao kushindwa kutimiza wajibu wao.
Mna taarifa ambazo za makubaliano katika mikataba kwamba kila baada ya miaka mingapi au kila baada ya muda gani hizi engine ndio zinatakiwa kwenda kwenye matengenezo, ili na nyinyi mwe katika nafasi ya kuambia tunaomba kabisa engine ambazo zitafidia ili tuwapatie hizi muda wakati ukifika.
Na hiki kitu nafikiri ndio tulikieleza hapo mwanzo kwamba kwa kawaida injini inakuwa na muda wake wa matengenezo ambayo ni ya kawaida, sawa na gari, kwamba baada ya kilomita fulani itapelekwa service, na injini ya ndege hivyo hivyo. Lakini unapoanza kutumia injini kuna vitu vinaweza vikaonekana hiki hakiko sawa sawa. Kwa hiyo badala ya muda ule uliopangwa inabidi wafupishe huo muda. Labda badala ya kufanya baada ya masaa 6,000 ya kuruka, anaweza akakwambia hapana, baada ya masaa 2,000 angalia injini yako kama bado iko katika hali inayotakiwa. Kwa hiyo baada ya hayo masaa 2,000 utaangalia, utamwambia okay, haya ndio majibu, naona labda kuna hiki na hiki, na atakwambia hapana, kwa kiasi hicho inabidi iletwe kwa ajili ya matengenezo ya kawaida. Kwa hiyo inapofikia hapo, ina maana wewe umepunguza muda ambao ungetakiwa kupeleka, na ndipo tatizo linapokuja kwamba badala ya kwamba zingetolewa katika muda unaotakiwa masaa 6,000 na mkajikuta ni baada ya kila masaa 6,000 Air Tanzania unapeleka injini moja hii na hao wengine, mmejikuta wote kwenye kipindi kimoja kutokana na hilo takwa la kwamba kuna tatizo ambalo linatakiwa liangaliwe kwa karibu, mkajikuta mashirika yote 16 Ambayo yanatumia hizo ndege 200 karibu na 30 duniani, wote kwenye kipindi hicho mnatakiwa injini ziende kwa ajili ya matengenezo au ukaguzi.